Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Unasikiliza muda huu kupitia East Africa Radio. Asante sana kwako wewe ambao take your time fuatilia show. B-Ball Kings, B-Ball Kings, Sprite B-Ball Kings kupitia Sprite, East Africa Radio na EastAfricaTV wanarudisha heshima ya mpira wa kikapu Tanzania. It's very simple. Una timu yako, of course timu yenu labda inaitwa Majuto au inaitwa Mafuriko Dar es Salaam na issue zingine kaa hizo. So timu yenu mnacheza kikapu, mnajua mnachokifanya, mnaswaga sneaker nini za dunia nzima. Mnaamini kwamba mnajua kikapu, mnaweza mkacheza kikapu na mnaweza mkashinda milioni 15 kutoka Sprite, East Africa TV na East Africa Radio. Kila mtu katoa tano yake hapo. So design kama kesho unaweza ukadondoka pale Kibo Complex Tegeta, ukaja ukasajili au mkaandikisha timu yenu kwamba mko tayari kushiriki kwenye Sprite B-Ball Kings 2017 ili tuweze kurudisha heshima ya mpira wa kikapu Tanzania, lakini pia tuwatoe vijana vijiweni waweze kupata nafasi ya kucheza mchezo ambao walikuwa na ndoto ya kuucheza, ambao baadaye mchezo huo unageuka kuwa ajira kwenye maisha yako, kwa sababu of course unaanza kama mchezo, right? You're playing, you're playing, and then huo mchezo unakuja kuwa ndoto. It's your dream. Umeona bana? Baada ya kuwa dream, you start making money of it. So when you start making money of it, it becomes a career. Najiongelea mimi na nilipo hapa sasa hivi. But anyway, niko na Harmorapa, kiboko ya mabisho.
Wako mabisho.
Mambo vipi? Nakuona uko na mshikaji umekuja naye, umeniambia ni msanii ambao upo naye kwenye record label moja, right?
Yeah.
Bro, unaitwa nani wewe?
Naitwa Ronnie, yeah.
Ronnie. Umesajiliwa kwenye lebo ambayo inaitwaje hiyo lebo?
SGS Sabuka Music.
Nini?
SGS Sabuka Music.
SGS Sabuka Music. Umeona bana?
Yeah.
Yule msanii anaitwa nani yule ambaye alitolewa yule anaitwa nani? Niko Kiloriti bana, Kiloriti alikopogi msanii pia wa Sabuka Entertainment akatolewa yule Kiloriti. Akapewa benchi, sasa amesajiliwa handsome boy mwingine. Umeona bana? Ashindane handsome na Harmorapa. Huwezi kumshinda Harmorapa kwa handsome wewe.
No. Hatujakuwepo kushindana. No, mi nilikuwepo tokea mwanzo.
Mike hapa.
Yeah, nilikuwa mwanzo nilikuwa nachora, mi ni mchoraji.
Okay.
Kwa kabla ya hapo nilikuwa nachora, nafanya kazi za SGS za kudesign, kusketch nini, kuchora, kusketch, ilikuwa hivyo, lakini sio kwamba tunashindana.
Mike. Okay.
Yeah, kwa hiyo after hapo bosi wangu Irene Sabuka akaniona kwamba naweza kuimba na kipaji, akaamua kuanzia kwenye project ya Nundu, anaweza kunisupport ya.
Okay. Kwa hiyo umeimba kwa Nundu.
Yeah. Nundu, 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 Nundu.
Yes. Oya, mbona jina baya sana la wimbo Nundu?
Ah, we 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 we.
Halivutii. Yeah, halivutii. Ngoma inaitwa Nundu.
Yeah. Nundu nundu.
Ah! Mimi sitangazi hiyo ngoma kwenye radio. Bana, hii ngoma inaitwa Nundu, tunaitambulisha. Ah, Nundu. Nundu inahusu nini?
Nundu Town.
Nundu. Yeah, Nundu ni nyimbo ambao kwanza Nundu kama Nundu yaani kwamba ni jina zuri sana.
Aha.
Yeah, nimemaanisha kwamba msichana mrembo, mzuri, ana muonekano, anavutia.
Aha. Aha. Okay.
Unaona? Yaani akitembea ile miondoko 70 maringo, yani mitetemo.
Today.
Yeah.
Hivyo. Harmorapa anatambulisha hii ni video yake ya tatu, lakini ya pili kwenye record label, ila ya tatu kama msanii mwenyewe, si ndio?
Ah, hapana hapana. Ile hata ile ya kwanza Usige Pass ilikuwa kwenye record label.
Ilikuwa kwenye record label ile, lakini sio hii ya Sabuka.
Yeah.
Hii Sabuka eh?
Hii Sabuka.
Kwa hiyo video zako zote umezitoa chini ya hii label moja.
Yeah, Sabuka hii. Chini ya ile label moja. Mimi bosi wangu nimekutana naye saizi mwaka mzima toka nimekutana nao kwa hii project.
Hapo ndo nimeelewa sasa.
Yeah.
Hapo nilikuwa sijaelewa. Asante sana kwa kunielewesha.
Okay.
Kwa hiyo video zote zako tatu ni chini ya label moja.
Yeah, chini ya label moja.
Okay, so hii ni video yake ya tatu kama msanii, japokuwa bado mimi na tatizo na wewe. Bado hujaweza kujitangaza kama msanii. Bado watu wakisikia neno Harmorapa wanakumbuka vituko vyako kuliko mziki wako.
Ndio.
So, nataka nikuulize swali la kiutu uzima kidogo.
Yeah, niulize.
Una mpango gani wewe na management yako na bosi wako wa kumbrand Harmorapa kama msanii zaidi kuliko kiki zaidi? Media tour labda, unajua unapoenda kwenye media tour unafanya interview watu wanakuona wewe ni msanii, lakini unapotoa ngoma alafu kiki alafu hamna interview, wewe ni mzee wa kiki. So nakuuliza swali la kiutu uzima ile. Sijui kama uko tayari kulitaja, kulijibu.
Yeah.
Uko tayari? Una mpango gani wa kujibrand kama msanii wewe na bosi wako?
Niko tayari, niko tayari, niko tayari kulijibu. Yeah, cha kwanza labda ni kuhusu kwenye kujibrand.
Kwanza habari nizungumzie kwenye upande labda wa kiki unavyodai kwamba mimi kwanza kiki waga zinanitafuta. Sizitafuti kiki. Unaona? Kiki mimi sizitafuti, kiki zinanitafuta. Yaani zinakuja zenyewe nyuma.
Okay.
Ya, cha pili kwamba kujibrand kwamba saizi mfano nahisi kwamba hata kama nilivyosema kiki zinanitafuta saizi na imani yani hamna hata matukio ambayo yanaendelea. Unaona? Kwa sasa hivi yani mimi kwamba ni msanii nafanya mziki na hata ukiangalia kwenye nyimbo yangu ya Nundu, unaona hakuna vitu ambavyo vimeendelea sana ambavyo vinahusiana na kiki. Unaona? Ila kwamba mimi saizi niko kwenye hii project kuiachia kama hivi naanza leo kuitambulisha rasmi video.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo baada ya hapo tutaanza media tour. Media tour za hapa hapa kwanza Bongo. Media zote hapa tunazunguka kwa ajili
Media tour unaelewa maana yake ni nini eh?
ya najua. Ya.
Okay, maana yake ni nini?
Yaani media tour ile kutambulisha ngoma kila labda radio, TV nini, unaona?
Okay.
Kwa hiyo baada hapo tunaingia mikoani kote.
Okay.
Kwa hiyo tumejipanga kwa hilo.
Kuna jamaa fulani hivi alipigwa picha hivi karibuni akafanywa na interview akasema yeye ni kaka yako, sijui tumbo moja, na kwamba alikufuata akakuomba msaada wa kimaisha ukamletea ustaa.
Hapana, hapana. Kwanza mimi nipende kuzungumzia kwamba mimi kama mimi upande wa mama ni wa kwanza na tuko watatu tu.
Okay.
Ya, ndugu zangu wote wanaofuata ni wa kike. Kwa hiyo wako mkoa wa Mtwara Masasi.
Wako wapi? Umeshaanza kuwasaidia saidia na chochote, vocha, simu mpya?
Nishaanza kuwasaidia kwanza, hata kabla hapo tulikuwa tunawasaidia, na saizi pia, saizi ninavyozidi kupata mafanikio nazidi kuwasaidia.
Shukrani.
Yeah.
Wakiona picha zako labda uko na bebe nini wanajisikiaje? Bebe za dunia nzima. Bebe zina makalio hapa na Mwanza.
Yeah, wanapoona zile picha wanajisikia tu fresh, wanafurahi kuona kwamba kaka unapiga hatua, unaona? Hii kwanza hii moja hapo ni hatua nyingine.
Okay.
Yeah, unaona, kwa hiyo watu wanafurahi tu ndugu zangu kuona napiga hatua.
Kumiliki bebe ni hatua nyingine, unajua hiyo. So kila mtu anamiliki bebe.
Yeah. Yeah, kwa sababu kuna mwingine unaweza ukamtamani alafu unashindwa, ila Harmorapa anabeba yani.
Harmorapa mbaya sana wewe. B-Ball Kings yo. EastAfricaTV, East Africa Radio, Sprite wanakuletea B-Ball Kings. Wewe ambao unapenda mchezo wa mpira wa kikapu, Dar es Salaam una nafasi ya kuandikisha wewe na timu yako na mkaanza kushiriki B-Ball Kings baada ya usajili. Of course it's very simple, ni kesho pale Kibo Complex, Tegeta. Fika wewe uwakilishe timu yako, uiandikishe na utapewa masharti ya jinsi gani muonekano wa timu unavyotakiwa uwe, mashindano yanaanza lini, sheria za kufuata unapokuja kuanza kwenye mashindano na issue zingine kama hizo. Umeshaelewa? So Harmorapa, unacheza kikapu? Ushawahi kucheza kikapu wewe? Unajua basketball?
Yeah. Najua.
Unajua kuna mpira unaitwa basketball?
Yeah, najua.
Kwa hiyo kesho unakuja kusupport nini kwa hapa, shout out watu ambao wanakuja kuandikisha timu zao nini?
Yeah, nitakuja sana tu.
Wewe Mnyamwezi, lazima uje kwenye michezo ya Kinyamwezi, au sio?
Yeah, mimi nakosa tena.
Hivyo.
Sana tu swaze.
Tunaenda for a short break, tukirudi tunatambulisha video mpya ya Harmorapa ambaye pia rapper CP yupo kwenye ngoma.
Yeah, yupo kwenye chorus CP.
Kwenye video yupo.
Yeah, kwenye video pia yupo.
Yeah, it's been a long time, nadhani ni zaidi ya miaka 5 kama sio 4 toka mmemuona CP kwenye video, man. So kwa wale ambao mlikuwa mmemiss Cpwa Khalifa Ilunga, mtamuona kwenye hii video ya Harmorapa. Stay tuned for that. DJ Sama kwenye 1 na 2, mimi naitwa Sam Misago, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Niko na Harmorapa ambaye ametoka kuthibitisha kwamba kumiliki bebe hapa town ni mafanikio, na ukitaka kuprove kwamba kumiliki bebe ni mafanikio hapa town, mpiga mahesabu bebe ngapi umezitamani lakini hujazibeba, ila Harmorapa amebeba, au sio?
Yeah, man.
Harmorapa mtu mbaya sana. Itambulishe hii video mzee.
Yeah, leo nakuja tenu kwa mara nyingine tena.
Unakuja kwenu.
Yeah, kwenu wote.
So tenu.
Kwenu nimesema kwenu.
Ah, okay.
Nakuja kwenu kwa mara nyingine tena, mara ya tatu natambulisha ngoma yangu Nundu.
Yeah.
Fanya kuangalia.
Kama ukuwa umeisikia hii ngoma Nundu, ni ngoma mpya ya Harmorapa. Najua umeisikia sasa hivi na umeshaanza kuelewa kwamba jamaa anaelekea kuwa msanii sasa hivi. Ngoma ina mpangilio mzuri wa mashairi, amerap vizuri kwenye hii ngoma, bonge moja la chorus kutoka kwa label mate wake. Nikumbushe jina lako?
Ronnie.
Ronay. Jamaa anaitwa Ronay, ni label mate wa Harmorapa, wapo kwenye lebo yao moja ya Sebuka Entertainment.
Harmorapa.
So basically unaweza kuona kwamba sasa hivi Harmorapa ni msanii ambaye mwenyewe unaweza kumpigia simu na mkaongea dau fulani hivi, na hilo dau pia likamsaidia kama msanii, mkalipana mkafanya bonge moja la show. It's a hit song.
Yeah.
Nundu ni hit song by the way. Sawa eh?
Asante sana, nashukuru.
Ya, mimi nasema hivyo, umeshaelewa?
Yeah.
Mimi nasema kwa sababu naweza.
Yeah, unaongea unachoweza.
Ushaelewa? Mimi nishasema eh.
Hatuna beef, nafanya tunachoweza.
Shaenda hivyo. Sometimes bana tuache kubaniana bana vitu vidogo dogo bana.
Yeah, penye ukweli unaongea ukweli.
Tuache kubaniana kwa vitu vidogo vidogo kama wasanii wanafanya vizuri.
Yeah.
Umeshanielewa?
Ni kweli.
But anyway, shout out kwa Dogo Janja ambaye yeye amesema kwamba Harmorapa ni msanii ambaye amethubutu akafanya, watu wakamponda, afu baada ya kumponda wakaja wakamkubali, na sasa hivi ameshinda na anazidi kushinda. Umeshaelewa? So Dogo Janja ametoa maneno hayo mazuri kuhusu wewe na mziki wako.
Asante sana, shout out kwake.
Yeah. Lakini amesema kwamba wasanii wote hamna msanii anavaa kama yeye.
Sasa ukizungumzia kuvaa unajua hapa sana.
Ndio maana kuona hapo nasema leo umeweka. Leo umepania mzee.
Ya mimi unajua mimi yani angalia kutoka chini hadi juu yani.
Eh? Na naiona hiyo, hebu cheki hiyo moka kaki kwanza hiyo, alafu cheki jinsi fulani hivi imechanika chanika Eh?
Unaona eh? Yeah.
Kitu sweta nini kinaendana vyeni vyeni.
Yaani unaona? Balaa.
Pile za dunia nini?
Unaona? Yaani kuanzia chini
Eh. Kwa hiyo Dogo Janja inabidi namba yako akupigie simu muongee kuhusu hilo swala.
yaani Dogo Janja bidi tu anipigie simu kiukweli, kwa sababu unajua asijinadi sana kwamba anajua kuvaa. Kumbe tupo Wanyamwezi tunavaa. Unaona eh?
Sasa unajua hii pete ya kijani bwana, mimi naisikiaga tu kwenye stories za Bongo Flava kwamba wasanii wanavaa pete za kijani kwa sababu ya masuala ya uchawi, sijui kwamba inawasaidia kwenye mafanikio. Sijai kukuonaga na hii pete ya kijani mimi hata siku moja, na mara ya kwanza nakuona na hiyo pete ambayo ina jiwe la kijani. Maana yake ni nini?
Mimi sijui unajua, ila kwamba watu si wanaongea jinsi mimi nanunua tu
Wewe umepewa na nani hiyo pete? Wewe umenunua kutoka kwa mganga, kwa mtu anayeuza pete, kwa sonara, nani kakupa hiyo pete?
kwa Sonara.
Ah.
Yeah. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo kiatu chenyewe bei yake mawe sana unajua.
Shingapi kwa hicho kiatu?
Hiki kiatu kwanza kimetoka, yani kimesafiri unajua.
Eh?
Hiki kimesafiri kimekuja.
Ndio maana kiona kiko tofauti kama kimetoboka hivi lakini hakijatoboka.
Ya, huyu ni nani unajua sasa huyu?
Eh.
Huyu ni Sabuka.
Okay.
Sabuka chini ya Sabuka, yani kwamba tunauza wenyewe yani.
Okay.
Hii ni kampuni kubwa. Jinsi yenyewe hapa, shout out sana, Vunja Bei pale.
Sawa sawa.
Sweta Vunja Bei, shout out sana, si za madukani.
Unajua Dogo Janja anasema kuna wasanii wanavaa Kinyamwezi na wasanii wanavaa Kikongo. Wamevaa Kinyamwezi au Kikongo hapo? Rangi nyingi nini? Rangi moja lakini naiona hapo.
Mimi nimevaa yani hii Kinyamwezi.
So Kinyamwezi.
So fundi rangi.
Unaona, mimi sio fundi rangi yani. Unaona, kwa hiyo si za madukani zinapatikana Vunja Bei.
Okay.
Unaona, jinsi.
Tuko na Harmorapa ambaye ametambulisha video yake mpya inaitwa Nundu. Ni miongoni mwa ngoma ambazo alisema kwamba zitakuja kufunika baadhi ya ngoma za wasanii sio tu Tanzania lakini pia Afrika kwa ujumla. Umeona bana. So tunacheki na comments juu ya kazi mpya ya Harmorapa. Tunacheki na comment juu ya kazi mpya ya Harmorapa. Omari Juma anasema kutoka Arusha TZ, Nundu sijaielewa bado, ajitahidi. Anasema Sam mwambie Hamo aache kiki lakini ngoma yake Kingi ya Yohana sijaelewa. Tunazungumzia video na nipe mtazamo wako juu ya video, nipe mtazamo wako juu ya video. Ndio nimeisikia na nimemuona vyema, anamzungumzia Harmorapa. Shebi Boy anasema Nundu of course. Pindi Kali East Africa Radio pamoja anasema punguza mapambo yasiyo na maana, muziki sio uhuni, ni kazi kama nyingine. Be serious from Mwanza Sauti anasema Azdan Majirani anasema hivyo, hatari sana ndo show ya kibabe Arusha tunawapata. Asante sana A Town for your comment. David Karoli kutoka Moro anasema Harmorapa anajua hakuna kiki wala nini. Ni David Karoli Mlingo anasema hivyo. Of course, oya Harmorapa, hebu fanya kuvua hiyo miwani hivi uonekane kinyamwezi zaidi ama nini. Huyu ni New Sonde Mtanashati. Huyu ni msanii wa kwanza nadhani Friday Night Live ameombwa na shabiki avue miwani akafanya hivyo. Wasanii wengine wakijaga hapa ni matatizo. Tuseme huyo ameshavuta vitu vyao. David Karoli anasema Harmorapa anajua. Asante sana, Harmorapa anajua hakuna kiki wala nini. Black Snake, rais wa Power Family Arusha, anasema Harmorapa sio poa kumkataa brother yako kama ni kweli. Saidi Rajabu, Harmorapa amesema hana kaka, ana dada tu ambao ni wadogo zake pia. Kwa hiyo huyo jamaa kama alitengeneza kiki mwenyewe naye apenye kupitia kiki la Harmorapa. Mimi ningemshauri akazi asilizike maneno ya watu, Harmorapa anajua sana. Robert Steve anasema hivyo. Okay, so Nundu ya Harmorapa ndio hiyo video ishatoka na audio pia umeshaisikiliza, ipo kwenye radio. So msupport kwa lolote ambalo unaweza kufanya katika muziki wa Harmorapa. Kuna lolote ambalo ungependa kuongezea? Kuna collab yoyote ambayo umeiomba hivi karibuni umenyimwa? Nasikia unanyimwa sana collab. Nasikia na maana kuuliza hivyo.
Mi collab sinyimwi, ila collab mimi naombwa.
Mwongo.
Yeah.
Msanii gani mpaka sasa hivi amekomba collab ambayo ni mkubwa sana?
Yeah,
Usiogope kuwataja kwa sababu kuwataja na maana umekubali collab zao na wakubali na wao wenyewe.
yeah, mimi kwanza nakubali unaona. Alafu kwamba ameniomba collab na Mungu akipenda collab itafanyika.
Ila sipendi kuwataja. Ni wasanii wakubwa na ni wengi, sio mmoja wala wawili.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi wasanii hawakuchukulii poa kama zamani.
Yeah, yani kuanzia wasanii kwamba wanichukulie poa kama zamani, pia hata jamii, mafans wangu, unaona, na watu wote ambao wananisikiliza, yeah, wanichukulie poa kwa sababu wanajua kwamba Harmorapa sasa hivi ipo kazini.
Yeah. Ndio. Upo kazini sasa hivi Harmorapa.
Yeah, hizi hata zile drama drama zile.
Ndio. Umezeka chini, si ndio? Okay. Huyu mshikaji uliambiwa kwamba anachora na baadhi ya picha ambazo tunakuonyesha muda huu kwenye screen. Saidi wale naomba ujipange. But anyway, hizi ni picha ambazo huyu mshikaji anachora. Alisema ana kipaji cha kuchora. Huyu ni nani?
Okay.
Mwakyembe. Huyu ni Mwakyembe amechorwa hapa. Mnamuona Mwakyembe? Alafu mnipe max kama amepatia au amezingua. Unaona unachora chora tu, unadhani unajua kuchora. Huyu hapa. Na huyu ni nani?
Mjomba Magu, Mheshimiwa Magufuli, yeah.
Huyu ni Rais Magufuli, naye pia amemchora.
Yeah.
So kipaji chako ni cha kuchora pamoja na kuimba pia, si ndio?
Yeah, pia SGS imenituma kwamba hizi kazi lazima ziwafikie walengwa, wahusika, waheshimiwa.
So unatupa kazi sisi?
Tunakutuma blaza. Tunakutuma kama blaza.
Huu vipi? Hebu usijitengenezee mazingira ya kumfikia Magufuli kirahisi.
No, tunakutuma blaza.
Hii ni Friday Night Live ya East Africa TV.
Tusaidie, tusaidie, tusaidie bana.
Mimi naitwa Sam, niko na DJ Sam. We go for a short break and we'll be right back. Niko na Harmorapa.